Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz anacho basi ni kupendwa na Tanasha Donna Oketch. E bwana, nikwambie tu kwamba watu tutakuwa tukiongea vitu vingi sana kutokana na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini little things ni kwamba Tanasha Donna Oketch hata iweje ni lazima angempenda tu Diamond Platnumz. Watu wangeweza kuongea chochote kile ambacho wao wangethinki kwamba kingekuwa hivi, lakini at the end of the day lazima utambue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na maisha fulani ambayo lazima angempenda sana Diamond Platnumz. Kwa sababu gani ninakwambia hivyo? Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni wachapaji kazi sana na ni watu ambao wanajituma sana katika kazi zao, lakini pia Tanasha Donna Oketch yupo hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wana mechi katika swala la kazi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu wa kazi, lakini Diamond Platnumz pia anaonekana ni mmoja kati ya watu wa kazi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kuonekana kabisa kikimechisha na kuonekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda Diamond Platnumz kwa sababu ya situation hiyo hapo, kwa sababu siku zote watu ambao wamekuwa wakimechi vitu ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana. So kitu hicho hapo kimekuwa kitu kikubwa sana na ni kitu cha kujivunia sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini kuonekana kuto kukata tamaa katika vitu ama katika vitu ambavyo ameweza kuwekeza, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho pia Diamond Platnumz amekuwa nacho. Lakini kitu kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch tayari ameshazaa na Diamond Platnumz, hivyo hata iweje lazima angekuwa na chembe za upendo japo kidogo, kwa sababu mtu ukishazaa naye bwana, hilo halina ujanja kwamba ni lazima tu utakuwa na ule hata upendo mchache sana kutoka kwake, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akijua mtoto anapatikanaje, na mtoto hawezi kupatikana hivi hivi bila kuwa na mapenzi makubwa sana kati ya watu wawili, na kitu hicho hapo ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch hawezi kuchomoka wala hawezi kumhate 100% Diamond Platnumz. So bwana, kama Tanasha Donna Oketch anaendelea kumpenda Diamond Platnumz, hebu tumwache tu ampende Diamond Platnumz, kwa sababu sisi hatujui jamani ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Tanasha Donna Oketch. You never know jamani, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo mapenzi yamekuwa yakisumbua, lakini pia ni jinsi gani ambavyo mapenzi yamekuwa na memory ndefu sana na memory nyingi sana, na ndio maana unaona watu wanaweza kuachana just 10 years, but at the end of the day unakuta watu wale pale wanakuwa kitu kimoja tena, na hii yote inatokana ni jinsi gani ama jinsi inavyokuaga, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajua kabisa nini weakness yake, lakini pia anajua wapi amekosea, lakini pia anajua ni jinsi gani ambazo weakness anazo Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameonekana kama vile hawarushani vimaneno, lakini wakaonekana kama vile tu hawapo sawa. So bwana, kusema za ukweli, kwenye ukweli lazima usemwe tu, wala haina haja hata ya kubakishwa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hauwezi ukathink wala haiwezi ikatokea eti kwamba yeye Tanasha Donna Oketch aweze kumhofia Zari the Boss Lady. Labda mhofie Zari the Boss Lady kwa kitu gani? Na ukiweza kujiuliza maswali hayo, hapo ndo ambapo utaweza kuona kwamba it is impossible kwamba Zari the Boss Lady eti amhofie Tanasha Donna Oketch au Tanasha Donna Oketch amhofie Zari, kwa sababu Ni kama vile Tanasha Donna Oketch ana maisha yake, lakini pia ana dream zake, lakini pia kashaamua kumove on katika maisha ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye angeweza kufanya vitu ambavyo vingeweza kumgaia advantages katika maisha yake, wala si eti kufanya vitu ambavyo watu wengine wamekuwa wakithinki na wakithinki negatively about Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli, ukiachana na ule ubabe, she is a smart, yani ubabe wake yeye Tanasha Donna Oketch unakuaga kwenye akili, kwa sababu anajua kucheza na mtu sana kwenye akili, na anajua kabisa mtu huyu hapa bila kumwendea hivi basi ataweza kunifanya kitu hiki hapa, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana akiwini vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akisapotiwa sana na watu wengi kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke mmoja ambaye ni makini sana na kuhakikisha kwamba ana confidence enough na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye vinakuwa clear na kutosababisha maafa yoyote wala kutosababisha sintofahamu zozote zile, na ndio maana kila mmoja amekuwa katika upande wake na kila mmoja amekuwa akihisi kabisa ni msichana mwenye akili, lakini pia ni msichana anayejielewa sana. So bwana, kitendo cha Diamond Platnumz watu wengi kutamani kwamba wangeweza kuwepo pamoja, yani Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady. You never know, pia ikawa kuna disadvantage, lakini pia you never know pia kukawa na advantage, kwa sababu Tanasha Donna Oketch pia usisahau kwamba ni mwanamke mwenye akili, lakini pia mwanamke ambaye anajielewa sana, lakini pia hivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina hiyo hiyo. So kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipredict inawezekana pia kikaleta vitu chanya, kwa sababu always siku zote tusiwe tunafikiria tu negative, lakini sometimes pia tuwe tunafikiria positive juu ya watu hawa wawili, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady. You never know, pia wangeweza kuleta vitu vikubwa, lakini pia wangeweza kuimarisha familia ya Diamond Platnumz. Lakini swali, je, bwana, mafahali wawili wanaweza kukaa katika zizi moja? Hapo ndipo ambapo watu ambapo wanapata mashaka sana juu ya kupatana kwa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Nina imani kabisa utakuwa umepata update zote ambazo ulikuwa unatamani sana kuzipata na utakuwa umeenjoy, lakini sasa hii hapa ni time yako ambayo unaweza ku turn on notification yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia ukidrop comment yako hapo chini, lakini pia ukilike na ukishare utakuwa umetisha sana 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 sana.